Nyinyi kwa sababu mimi hiyo pia naiona ni fursa.
Ndio.
Unajua, ukiona kuna udhaifu unautumia huo udhaifu wewe kutengeneza picha nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Kama chuo, kwa sababu NCT ni chuo cha taifa maana yake, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo mnautumia vipi mwenye huo, au mnajifunza nini kutoka kwenye hilo mnaloliona la kubadilika badilika hizo dynamics ambazo tumezungumza kwenye sekta ya utalii, kuhakikisha kwamba mnapotengeneza mitaala yenu mnanyooka?
Asante sana Masudi, maswali yako ni mazuri sana. Kabla sijaja kwenye swali lako hilo, kwanza nirudi kumalizia majibu, kwa sababu katika lile swali la msingi la kwamba huduma bado sio bora,
Okay.
Ndio.
sababu ni zipi? Kuna sababu nyingi. Mtaala ni mojawapo.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa una mtaala bora, tunaassume sasa tuna mitaala bora, lakini tukaenda kwenye vyuo tusikute kile ambacho mlikuwa mnakiongea mara ya kwanza, vifaa vya kufundishia.
Ndio. Mm.
Yaani una mtaala pale uko mzuri, lakini sasa una taasisi au una chuo ambacho hakina sasa hilo jiko ili ufundishie mtu kujua kupika, au kibebi mtaala mzuri.
Mm. Hakiubebi mtaala mzuri.
Kwa hiyo pia kuna uwekezaji
Mm.
Okay.
katika vyuo vya mafunzo. Hilo linaweza ikawa ni sababu nyingine linapelekea ubora wa mafunzo au ubora wa wahitimu wanaotoka kutokuwa sahihi. Lakini sasa tunaassume sasa una tayari mtaala mzuri na tayari una vifaa vya kutolea mafunzo. Inakuja swala lingine, walimu wako umewaandaa kuelewa mtaala ule ili waweze kutoa mafunzo vizuri?
Oho.
Hilo linakuwa ni swala lingine. Kwa hiyo unaweza ukaona pia mnyororo huo wa elimu.
Ukipenya huku unanasa huku.
Kwa hiyo inabidi maandalizi yawe yanaendelea.
Shughuli pevu eh.
Unaweza ukawa una mtaala mzuri, una
Mm. Mm.
Una vifaa?
madarasa mazuri yana vifaa, lakini huyu mwalimu anayekwenda kutoa mafunzo bado
Mm.
Alisoma kwenye vyuo ambavyo vilikuwa na mtaala mbovu, havikuwa na
hujamfanya.
Na havina vifaa.
vifaa.
Oho.
Kwa hiyo umemwandaa kwenda kutoa sasa mafunzo yanayotakiwa. Hilo ni swala lingine.
Yes.
Lakini unaweza ukawa una mwalimu mzuri, una mtaala mzuri, una tayari maeneo ya kutolea mafunzo yenye vifaa.
Mm.
Wanafunzi, ndio tunarudi pale.
Mm.
Watoto wanaojiunga kwenye vyuo hivi vya utalii na ukarimu, vijana wanaojiunga kweli wanaamini hii sekta kwamba ndio sekta itakayowatoa?
Kwa sababu hapo dada, kuna kitu kimoja ambacho nakiona pia unaposema kuhusu wanafunzi, kuna huyu ambaye anakuja kwa sababu ana utashi au anakuja kwa sababu upepo, yani ushamkosesha kote
Maana ili uweze
Mm.
huko.
Mm.
Sasa nenda basi pale.
Ana namna. Labda ukasomea utalii.
Sasa hapo umenisoma.
Mm.
Kwa sababu it takes two to tango.
Yes.
Yaani lazima kuwe na mwalimu na kuwe na mwanafunzi anaye yuko tayari kupokea.
Mm.
Yes.
Na yuko tayari kuyafanyia kazi yale anayopokea.
Mm.